Tayari Young Africans na wao wametangaza uzi wao, uzi wa msimu mpya mwaka 2024-2025. Ni moja kati ya news kali sana nikijaribu kuzitazama hapa. Basi hem tutazame ubora wa jezi hizi. Ukijaribu kutazama ni moja kati ya jezi ambazo zimedesigniwa kwa kufuata moja kati ya designing nzuri za kitofauti, kwa sababu katika upande wa sanaa lazima utengeneze kitu cha kitofauti kuweza kujitofautisha na watu wengine, na ndio maana watu kila siku wanahaswa kuweza kutengeneza kitu cha kitofauti ili kusudi waweze kupata madili mengi. Tukumbuka mmoja kati ya watu wanaotengeneza jezi za Young Africans amepata pia dili la kutengeneza jezi za Gor Mahia. Hii yote ni kutokana na namna ambavyo anatengeneza jezi zenye ubora. Ni moja kati ya jezi ambazo tutazishuhudia katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-2025. Kuna jezi tatu ambapo kuna home, away pamoja na third kit, ambapo katika nyumbani kabisa uzi wa nyumbani tunaofahamu siku zote ni ule ule, rangi inafahamika, ambapo katika huo uzi katika msimu huu tutakuwa na nyuzi tatu, tukiwa na nyeusi, pia tuna nyuzi nyeusi, tuna uzi wa kijani, pia tuna uzi wa njano. Moja kati ya jezi kali sana. Ukijaribu kucheki nembo yake ipo fresh, imekaa pale, imetulia kabisa, wakiongezea pale nyota nyota hapo zipo za kutosha, nyota kali. Alafu pia katika upande wa mabega hapo ndipo sehemu ambapo designing kali imeweza kutengenezwa, hususan kukiwa na herufi mbalimbali. Bila shaka designer anayetengenezaga jezi waga ana design kitu na kutoa maelezo kuhusiana na jezi hizo. Bila shaka tutapewa maelekezo hususan katika upande wa mikono pale, huenda katika ile mikono ambayo iliyopo huenda ni goli 5, ila si hatufahamu. Na hisi tutaelekezwa vitu vingi sana hususan katika upande wa hizi jezi. Hayo ni maneno nimeongea, sio rasmi tu, lakini tutajuzwa kuhusiana na designing ambazo ziko hapo, hususan katika upande wa mkono ukiwa unatoa shoutouts nyingi za kutosha. Basi kama kawaida, hii ni Jepson Paul TV. Bila shaka nakujuza mambo mengi. Usisahau kusubscribe hapa Jepson TV. Kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi fuatana na mimi kila siku hapa taarifa za kimichezo.